أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yosema, inna ahsanal hadithi kitabullah, hakika maneno yalikuwa sahihi zaidi, mazuri zaidi, yasiyepitwa na wakati katika zama na nyakati zote, ni maneno matukufu ya Allah ambaye hii Qur'ani tukufu. Na Allah anasema, waman asdaqu minallahi qila, na ni nani aliyekuwa mkweli zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mara nyingi sana binadamu anaweza kashawishika na maneno ya kiumbe mwanadamu, lakini ni vigumu mwanadamu kushawishika na maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni ukweli mtupu. Tumwombe sana Allah tabaraka wa taala atupe thabati ya kweli katika kumwelewa na kukisoma kitabu kitukufu Qur'ani, kukifanyia kazi na kufikiri daima kwa maneno haya matukufu yaliyopangika, yaliyoshikamana, sura na sura, maudhui na maudhui, aya na aya. Aya ambayo leo tunaingia katika Suratul Isra, aya nambari 78, aqimi salata liduluki shams, simamisha swala liduluki shams, kile kipindi ambacho jua linageuka. Sasa unaweza kujiuliza, subhanallah, aya hii na nyuma mbona kama hamna mahusiano yote? Bila shaka sio kila mtu anaweza kaliona hili. Haya maneno matukufu ya Allah yanahitaji sifa zifuatazo ili mtu aweze kusogea, hata kama si 100%, lakini uwe na alama au na asilimia hizo sifa hizo. Moja, tauhidi ya kweli kwa Mola mtukufu, usiwe na ushirikina. Pili, maarifa ya kujua kitabu hichi, Lakini tatu, namna ulivyojikurubisha kwa Allah kwa amali mbalimbali. Hayote yanakupa wepesi na nguvu kuweza kujua kitabu hichi. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, bila shaka ni mwongozo kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukirudi nyuma ya maudhui tuliokuwa nayo kwa nyuma, ukianza aya nambari 73 inasema wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira, na kwa hakika walikurubia kukushawishi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama anil ladhi awhayna ilayka, ili uache yale ambayo sisi tumekufunulia wahi wewe, litaftari alaina ghaira, ili wewe uweze kutuzushia sisi maneno mengine yasiyokuwa haya ambayo Allah amekuteremshia. Walikaribia kufanya hivyo. Tulisoma aya iliyopita, darasa iliyopita, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, kuonesha kwamba wewe hukuwa tayari. Allah alimwambia sema, haiwi kwangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubadilisha hii Qur'ani eti kwa matakwa ya nafsi yangu, haiwezekani. Lakini wao kwa hakika walikaribia kukushawishi wewe ili uachane na yale ambayo sisi tumekufunulia, litaftari alaina ghaira, ili wewe utuzushe sisi maneno mengine yasiyo hayo maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wa idhan latakhadhuka khalila, kwa hivyo wangelikufanya wewe ni rafiki wa ndani sana. Kama ungewakubalia wanayotaka wao, ungelikuwa ni rafiki mkubwa sana kwa wao. Lakini malaka min waliyin wala nasir, ingekuwa hivyo basi ushakosa mtetezi na mtu wa kusaidia kutoka katika lile ambalo Allah akikupa hakuna kuondoshea. Allah aendelea kusema walaula an thabbatnaka, na kama si sisi kukuthibiti, kukupa thabati, kuimarisha wewe Nabii Muhammad sallama, laqad kidta tarkanu ilaihim shay'an qalila, wewe ulikurubia kumili kwao kidogo, ulikurubia kumili kwao kidogo. Shay'an qalila, kidogo. Qalila na shay'an ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kuwepo qalila ni taukidi, kumili kwa kitu, kumili kidogo ulikaribia. Idhan, kwa hivyo wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti kama ungelifanya hivyo, ungemili kwao kidogo, ukaacha usahihi ambao wewe unapewa. Subhanallah, ungemili kwao kidogo, hicho kidogo ungemili kwao, la adhaqnaka dhifa alhaya wa dhifa almamat, tungelikuonjesha wewe adhabu maradufu katika uhai wa dunia, wa dhifa almamati, na adhabu maradufu wakati wa kufa kwako. Hapa duniani ungepata adhabu maradufu zaidi, na pia ungepata adhabu kali zaidi wakati ule wewe unakufa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha wewe usingepata dhidi sisi wa kuweza kukunusuru na kutetea, usingelipata. Wa inkadu, Allah anaendelea kusema wa inkadu la yastafizunaka min al-ardi, na kwa hakika walikurubia sana kukushughulisha na kukusumbua wewe katika nchi hii, min al-ardi, katika nchi, kwa maana nchi tukufu ya Maka, liyukhrijuka minha, ili wewe uondoke katika nchi hiyo. Wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila, wangeweza kufanya hilo wasingelibakia baada ya wewe kuondoka isipokuwa muda mdogo sana. Wangethubutu kukutoa katika nchi ya Maka ili wabakie wao, basi wasingebakia ila ni muda kidogo sana, kama ilivyotokezea kwa mitume waliotangulia huko nyuma. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Allah akawadidimiza wote na ile adhabu ikawaenea wote, hakuna aliyembakisha. Ikabakia ardhi haina watu, haina wakazi, watu wote wameteketezwa. Basi na wao wasingelibakia ila ni kidogo sana.
Ndio maana akasema aya inayofuata, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, swala la mtume kuondoshwa pahala wakabakia wale wenyewe na ukafiri wao, basi anayewafanya wasiadhibiwe ni mtume. Akiondoka basi na wao wanaadhibiwa total, iwapo wamemtoa kwa hawamtaki. Mwendo huo si wewe tu, ni mwenendo kwa wale ambao tumewatuma kabla yako Muhammad katika mitume yetu. Wala tajidu lisunnatina tahwila, na wala hutokuta katika mwenendo wetu sisi kama huu wenye kugeuka au kubadilika. Hivyo ndivyo ilivyo, wasingelibakia baada ya wewe ila muda mdogo sana. Sasa baada ya maudhui hiyo, sasa anageuka sasa munasaba uliokuwepo, kinachofanya Allah akunusuru usingie huko, yeye na waote wafuasi wanaomfuata ni kitu gani? Ndo hichi sasa ambacho yeye Mtume Muhammad salama ameelekezwa hivyo, kaamrishwa hivyo. Tulisema amri kwenye Qur'ani namba moja inamuhusu mwenyewe Mtume Muhammad salama, lakini baadaye sisi sote tunahusika katika utekelezaji wa lile. Kwa hivyo hapa sasa tunafunzwa asbabu za sisi kunusuriwa na kutoshawishiwa na kuvutwa na makafiri na wanafiki katika ardhi hii, tusiache njia sahihi. Ni ipi? Ndio hiyo asbabu inaelezwa hapo. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kazi ya dawa ni nzito. Ukishughulika katika mazingira ya dawa kwa tabu kubwa unaipata. Sasa umefika muda sasa hivi ni muda umeingia usiku, au si muda tena mwafaka kazi ya dawa, basi kimbilia kwa Mola wako, tegemea kwa Mola wako, urudi kwake, na kwake tu wewe ndio ujipendekeze, hakuna jingine, kwake tu ndio wewe ujipendekeze. Shughulika kwa ibada kwa Mola wako, wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako tu Allah mlezi tu, mwingine hakuna, jipendekeze. Kwa hiyo rudi kwa Mola, sujudu, tarakai, muombe. Hao ni viumbe walioumbwa na Allah, nyoyo zao zimilikiwa na Allah, hawana nguvu ila Allah, yeye ndiye aliyewaumba na kuwapa nguvu hizo, hawana cha kumshinda Allah. Kwa hiyo wewe nyenyekea kwa Mola, uwe makini, usishawishike, bali wewe washawishi wao waje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah anasema aqimi salata, simamisha sala. Sisi sote tunaambiwa tusimamishe sala. Miongoni mwa nyenzo madhubuti kutuhifadhi sisi wasitusibu maadui, wasituondoshe kwenye lengo maadui, tusivutike tukaenda kwao tukaacha dini yetu sahihi. Basi miongoni mwa njia madhubuti ni ibada ya sala. Yeyote anayeacha sala kunyenyekea kwa Mola wake, basi sambamba kwamba ana taaluma ya kutosha, ana maarifa ya kutosha, basi utamuona anapotoka kidogo kidogo, japo kuwa na maarifa makubwa ya dini, maarifa si tatizo, lakini utamuona mwelekeo wake, mipango yake, namna anavyofanya, namna anavyoishi. Maneno mazuri, lakini utendaji wote zero. Yeye na maadui sambamba, Uislamu yuko mbali nao kabisa, kwa sababu amekosa kitu muhimu sana, nacho ni ibada. Aqimi salata, simamisha swala, liduluki shamsi, linapogeuka jua, ila ghasaqi laili, mpaka kwenye giza la usiku. Ghasaqi dhulmati laili, mpaka kwenye giza la usiku. Wa Qur'an alfajiri, na Qur'ani alfajiri. Qur'an alfajiri manake salatu alfajiri. Walimadha sumia salatu Qur'an? Kwa nini imeitwa swala Qur'an? Swala zote Qur'an nasomwa, lakini kwenye swala ya alfajiri kisomo katika sala zote ni nguzo. Ili sala itimie lazima kisomo kiwepo. Kwa hivyo katika lugha ya balagha, ile wasila iliyo ndani ya sala imeitwa kwa Qur'ani Kwa maana ya sala, kwa sababu Qur'ani ni nguzo katika sala, lazima isome Qur'ani ambayo ni suratul Fatiha, lazima isome ndio sala yako iweze kutimia. Lakini kwa sababu ndani yake kuna soma Qur'ani zaidi, hii ndio ilipelekea hii peke yake ikahusishwa kwa Qur'an alfajiri, nyingine hazikupewa jina hilo kwa sababu Qur'ani katika sala ya alfajiri inasomwa zaidi kuliko sala nyinginezo. Na limethibiti kwa Mtume Muhammad sallama katika sala zote, sala ambayo alikuwa akisali zaidi akavuta zaidi ni sala ya alfajiri. Anaanza kuswali kiza wala watu waonani, inamalizika swala alfajiri kiasi ambacho wewe uliokuwa umekaa na mwenzio karibu unaanza kumjua. Wakati huo humjui, unamuona tu kivuli mtu tu kiza kiza, lakini unaanza kumtambua mama fulani, ndio sala inamalizika alfajiri. Kisomo chake ni baina ya aya 60 mpaka 100. Uone kama Qur'an nasomwa sana, ndio maana yake Qur'an alfajiri, maana yake swala ya alfajiri. Sometime swala inaitwa rukuu kwa sababu rukuu ni sehemu ya swala. Sala inaitwa sujud kwa sababu sujud ni sehemu ya sala, inaitwa hivyo. Na kwa sababu Qur'ani inasoma ndani ya sala ndio inaitwa Qur'an alfajiri. Wa Qur'an alfajiri, nasimamisheni sala ya alfajiri. Sala liduluki shams ila ghasaqi laili wa Qur'an alfajiri, nasimamisheni swala ya alfajiri. Inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri, Qur'an kwa maana ya sala ya alfajiri, Qur'an ya alfajiri, nasema kana mashhuda, ni yenye kushuhudiwa. Vipi? Malaika ambao walikuwepo usiku wanaondoka time za alfajiri baada ya sala, wanaingia malaika ambao watakuwa zamu yao mchana. Kwa kipindi hicho ambacho wanabadilishana, ndipo ambapo sala inasaliwa, basi hao malaika wamekuwa wako hadhir katika mazingira hayo. Ndio maana inna Qur'an alfajri kana mashhuda, ni yenye kushuhudiwa, inahudhuriwa na kushuhudiwa na malaika watukufu. Kwani muda mwingine malaika hudhurii? Hapa ni asbabu maalum ya mbadilishano, taaqub malaikatu laili wa malaikatu nahari, mbadilishano malaika usiku na malaika mchana katika kipindi hicho wakiwa pamoja katika ile sala. Baadaye sasa wanaobakia wanabakia, wale kuondoka wanaenda zao. Ndio maana ikaitwa inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Anasema aqimi salata bil ityani bi ala atammi wajhin fi awqatiha. Nini maana ya aqimi? Sio qum. Aqimi sala, simamisha swala, bil ityani, kwa kuileta ibada, bil ityani biha, kwa kuileta ibada hiyo tukufu ya sala, ala atammi wajhin, kwa namna iliyokuwa sahihi zaidi, fi awqatiha, kwa nyakati zake ambazo sala hizo zimewekwa, kwa namna iliyokuwa sahihi zaidi na iliyotimia, lakini pia kwa nyakati zake ambazo sala hiyo imewekwa au sala hizo zimewekwa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini yenye wakati maalum, sio tu usali unapotaka wewe. Min zawali shams an kabidi samai, tangu pale kugeuka jua kutoka katikati ya mbingu, sasa anaanza kwenda upande mwingine. Wayashmalu dhalika salata aldhuhuri, hapo inaingia hapo inajumuishwa katika hiyo wakati huo ni sala ya dhuhuri, wal asri, na sala ya alasiri, ila dhulmati laili, mpaka kwenye giza la usiku. Watashmalu almaghriba wal isha, hapo sasa watashmalu almaghriba wal isha, hapo inajumuishwa sala ya magharibi na sala ya isha. Imam Muhammad Salih Uthaymeen anasema wako wanazoni ambao wanasema sala ya isha inaanza tangu min maghibi shafaqi al-ahmar ila tulu'i al-fajr as-sadiq, kutoka kupotea maungo mekundu halafu inamalizika kuchomoza alfajiri ya kweli, yani adhana ya alfajiri ya sala Sio ile adhana ambayo ruhusa kula dako si kusali, ile adhana alfajiri swadi. Wanasema hapo ndipo sala isha inamalizika. Lakini anasema yeye kwa ushahidi wa Qur'ani, aya zilivyozungumza, basi sala ya alfajiri haishii hapo. Waliosema hivyo kias ilivyokuwa sala ya alasiri adhuhuri inamalizika kuingia alasiri, na alasiri kuingia magharibi, magharibi kwenda isha, basi isha ni kwenda alfajiri. Shekhe akasema tuiangalie aya ilivyozungumza, na ziko hadithi ambazo zimezungumza hivyo, ambazo zipo kiacha hii aya, aqimi salata liduluki shams, simamisheni sala liduluki, lamu liwakti, kuanzia hapo kupinda jua. Halafu ila imeonyesha muntaha na muda wake wa mwisho, ila ghasaqi laili, mpaka hapo kwenye ghasaqi laili. Kwa hiyo ila imeonyesha wapi inamalizikia, kwenye giza la usiku. Kwa hiyo inasema giza la usiku hasa lapatikana ile muntasafi laili, midnight. Kwa hiyo wewe sasa angalia magharibi inaingia saa ngapi na alfajiri inaingia saa ngapi, yale masaa gawa nusu kwa nusu, hiyo ndio itakuwa ni wakati yako ya mwisho swala isha, sio kuchomoza alfajiri. Yaani kuna wakati inakuwa 5 mpaka 5:30 au wakati mwingine 6 mpaka na kidogo, lakini haipinduki ikasema 8 au 7 9 huko. Kwa hivyo hapo ndo mwisho wa swala ya isha, haimaliziki wakati wa alfajiri. Lakini pia zikaja hadithi tusema zikaonesha ausatul laili, katikati ya usiku. Kwa hiyo sio kwenye swala alfajiri. Kwa yeye anakuwa hakubaliani na rai inayosema inamalizika kutoka kwa alfajiri, la sa hii inaisha katikati hapo. Kwa hiyo mtu asije akasema yeye anaipata fadhila ya kuchelewesha isha akaja sali saa 10 za usiku, atakuwa ametoka amesali nje ya wakati. Otherwise awe amekuwa na dharura kubwa ya kulala akaja kuamka muda huo, sawa, ndio wakati wa kusali. Lakini kama ataweka tu makusudi, atakuwa yuko nje ya wakati, hayuko sahihi. Hatugandi katika fiki zaidi ya sala, lakini nataka kuonesha namna anavyofasiri Uthaymeen ila ghasaqi. Ghasaqi maana dhulmatu layli, ligiza la usiku ambayo inapatikana midnight, muntasafi layli. Hapa anasema ashmalu almaghrib wal isha, inaingia maghrib na isha. Wa aqimi salata alfajri, na pia simamisheni sala alfajiri. Kwa hiyo neno Qur'an alfajiri ndio anasema salata alfajri, swala alfajiri. Wa atil alqira'ata fiha, na refusheni kisomo cha Qur'ani katika sala ya alfajiri. Inasikitisha sana Waislamu katika baadhi ya misikiti, wallahi imekuwa ni desturi, sio dharura, desturi. Sala ya alfajiri mtu anasali, subhanallah, ni pale ambapo nyeti muhimu sana, anamaliza suratul Fatiha, basi anakamata suratul Kauthar raka ya mwanzo, raka ya pili anakamata Ikhlas, intaha, shamaliza. Imekuwa desturi, sivyo hivyo Islamu. Sunna sala hii kuirefusha kidogo. Kama wewe muhusika ni mwepesi katika kiraa, bado Qur'ani yako ni ndogo nyepesi, basi wako waliokuwa wazuri wape nafasi kwa sala hiyo, at least isaliwe katika kisunna, na kuna fadhila kubwa zaidi kurefusha kisomo katika swala ya alfajiri. Wa atil alqira'ata fiha, rafusheni kisomo katika swala alfajiri. Fa salatu alfajri, sala ya alfajiri, tahdhuruha malaikatu llaili wa malaikatu nahari, huhudhuriwa na malaika wale wa usiku na malaika wa mchana, kwa sababu hapo ndipo wanapokutana. Wa usiku wanataka kuondoka, wa mchana ndio wanaingia. Kwa hiyo wote hao wanahudhuria katika sala alfajiri kwa pamoja. Ndio maana akasema inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Moja katika kitu kinachokufanya wewe Allah kuthibitishe uwe na thabati katika khairi, usiyumbishe ukayumba, uwe imara, basi ni kusali sala za fardhi kwa nyakati zake bila kukosa, dawimu fiha.
Dumisha. Ndio maana waliposifia watu wema watapata kurithishwa Jannatul Firdaus, miongoni mwa sifa zao waliambiwa hawa na sala zao wanazidumisha, wayuhafidhuna, wanazidumisha sala zao. Sifa yao ni kudumisha ibada ya sala. Hiyo ni moja katika nyenzo. Lakini nyenzo ya pili anasema wa minal laili, na pia wa minal laili, na sehemu ya usiku, na sehemu ya usiku, sehemu katika usiku, si usiku wote. Fatahajjad, basi acha usingizi. Na fatahajjad bi, acha usingizi kwa hiyo sehemu ya usiku. Nafilatan laka, ni sehemu ya ziada kwako, hiyo ni ziada kwako. Nafilatan laka ni ziada kwako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asa, wenda kwa Allah ni wajibu, wenda Mola wako akakufikisha kwenye daraja yenye kusifiwa, maqama mahmuda, manzilatan rafia, daraja tukufu yenye kusifiwa. Wa min al-laili fatahajjad bihi, na usiku ikurupushe, tupa shuka, acha godoro, acha usingizi, kuwa macho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, watu wengi wanauliza, kuna tahajudi, kuna salatu tahajjudi, kuna salatu qiyamu laili, kuna salatu witri, witri mbali, qiyamu laili mbali, tahajudi mbali. Haya masuala mashekhe yanaulizwa yapo. Mimi binafsi siku moja katika ziarati hizi kutoka toka hii tulikumbana na msikiti mmoja, ilikuwa mwezi wa Ramadhani huo. Basi hakika wale walisali sala ya tarawehe na wakahitimisha kwa witri, halafu pakaamkwa saa 7 pakapigwa kinachoitwa tahajudi rakaa 8. Baada ya rakaa 8 pakaduliwa tena watu wakasali sala yetu swala ya witri, pakapigwa rakaa 8 kwa 3 11. Kipiga hesabu hizo, tarawehe ndio kiamu laili, umesimama usiku, tahajudi rakaa 8, witri rakaa 11, surplus zile rakaa 20 na 23 witri ilipigwa, akamka usiku apiga 8, 31, akamka tena kapiga 11, unapata ngapi? 40 ngapi? 42. Subhanallah, hao jamaa wanamaliza sala dakika 10 au 5 inaziniwa swala alfajiri. Watu taabani kweli kweli. Daku wenyewe inaliwa kisampuli haraka haraka, zile dakika 5 zile mtu anapiga piga daku anaswali swala alfajiri. Naambia sasa swala alfajiri, wewe unayesalisha ole wako mvutie, maana ashakuwa tabani kwa sala zote hizo, alafu wewe unasalisha afu ukaipiga Suratul Mulk yote, utaachwa peke yako. Imamu ashatayarisha alfajiri, akisalisha sekunde ile ishakwisha. Kauthar, Ikhlas, intaha. Sasa vitu vya wajibu tunaviacha kufanya kinavyostahiki, tunafanya vitu ambavyo hata dini haina nafasi hiyo. Umetoa wapi Muislamu? Qiyamu laili ni ibada za sunna ambazo zinasaliwa nyakati za usiku. Kwa hivyo ukisali tarawehe, qiyamu laili, witri, qiyamu laili. Tatizo la tahajjud halifahamiki. Tahajjud ni ibada hiyo hiyo, lakini tatizo tu kwamba unalala unaamka. Unaweza ukasali witri hata kabla hujalala, lakini tahajjud hasa kwamba umelala ukaamka. Kwa the same, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibiti, si Ramadhani si mwezi wa kula mchana, hajasali zaidi ya rakaa 11. Iko riwaya 13, lakini hizo 11. Afu leo subhanallah, la basa, lakini Tunatuangalia tunachokifanya ni bora kidogo chenye thamani kuliko kingi ambacho kinakuwa kina thamani, kwamba kimesalia lakini hivyo hivyo imesukumwa sukumwa. Sasa bora kile kidogo kina thamani kubwa umekifanya kwa umakini na ustadi kuliko kingi ambacho kimekosa ule umakini na ustadi katika kutekeleza. Umekwenda tu, umekwenda tu. Maana kuna ilitokezea wakati wa Uhai Mtume salama anasali mtu mpaka anashindwa kwa kusimama sana kupita kiasi, awe anabidi awe afunge kamba alafu anashikilia kupata ile nguvu, ambia usifanye hivyo. Khairul amal adwamuha wa in qalla, khairu ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Amali ambayo Allah anaipenda sana ile ambayo mtu anaidumisha japo kwa kidogo, lakini anaidumisha. Huyu atasali leo, kesho itamshinda. Kafanya spidi kubwa na nyingi sana, mwisho siku mwili unachoka mapema, anaacha. Sasa chukua kidogo kidogo, lakini udumishe kuliko kingi ambacho kitakushinda. Kwa hiyo fatahajjad, na sehemu ya usiku jikurupushe, acha usingizi kwa usiku, sehemu ya usiku nafilatan laka, ni ziada kwako wewe. Asa an yab'athaka rabbuka, huenda Mola wako akakufikisha wewe Muhammad makama mahmuda, katika daraja yenye kusifiwa au cheo chenye kushukuriwa kusifiwa. Mahmuda, nani anayekisifu? Nani atakayepongeza? Atakayeshukuru nani? Anasema wa minal laili, na usiku, faqum, simama, ayuha rasul, ewe Mtume Muhammad salama, wasalli ba'dhan minhu, na sali sehemu katika usiku, litakuna salatuka ziada laka, itakuwa sala yako ni ziada kwako wewe, fi rafi darajatika, katika kuinua daraja yako na cheo chako. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamu bilaili, tambua hadhi utukufu wa muumini ni kule kusimama kwake usiku. Ibada ya usiku inakujenga sana na kukuimarisha sana, na katika njia madhubuti za kufanya wewe usidhurike na vishawishi vya maadui, uvione mapema na uwe na ujasiri. Basi miongoni mwa hayo ni qiyamu laili au ibada za usiku. Bali baadhi ya wanazuoni kutaka kuonesha umuhimu wanasema kwamba kuna nambari ukizipiga inakuwa communication ya watu ni wengi sana, kwa hiyo mawasiliano yanakuwa mengi sana, kwa hiyo kujibiwa kwako inachelewa. Lakini kuna nambari ukizipiga unajibiwa haraka sana. Ukipiga 2 4 4 3 4, tofauti kama ukipiga 2 2 2 2 2 2 1, hizo inakuwa rahisi, haraka sana unajibiwa. Wanakusudia hii ibada ya usiku, kujikurupusha kwa ajili ya Allah. Watu wamelala, wewe uko na Mola wako, unanong'ona na Mola wako. Tena karibia na nyakati za alfajiri, nyakati zile za ashari, ndizo ambazo huteremka malaika, ndizo ambazo Allah huwa karibu na waja wake. Yuko ambaye ana shida akidhiwa haja zake muda ule, dua yako katika maeneo ambayo dua ukiomba inaitikiwa ni muda huo. Allah anakuwa yanzur rabbuna, Allah huteremka mpaka katika kipindi hicho, anakuwa karibu zaidi na waja wake katika muda huo. Na wewe unakuwa kipindi hicho uko karibu na Allah kwa kumwabudu na kumuomba. Kwa nini usiwe miongoni mwa hao? Litakuna salatuka ziyadatan laka, kwako wewe, fi rafi darajatika, kwa ajili ya kuinua daraja zako. Mutaharriyan an yab'athaka rabbuka yawm alqiyama, hali ya kuwa ukitaraji kabisa Mola wako akufikishe siku ya Kiyama. Shafi'an linnasi, wewe uwe ni muombezi kuombea watu. Mimma hum fi min ahwali yaum alqiyama, yale yote ambayo walikuwa nayo miongoni mwa vitisho na hali ngumu ya siku ya Kiyama. Wayakunu laka maqaman shafaa aludhma, na itakuwa kwa wewe ndio pahala pa sehemu ya cheo kikubwa unachopewa cha kuombezi mkubwa, shafaa aludhma, uombezi mkubwa. Mitume wote wataendewa, sisi hatustahiki, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye ambaye Allah amempa umiliki wa shafaatul udhma, uombezi mkubwa siku ya Kiyama. Alladhi yahmaduhu alawwaluna walakhirun, hiyo daraja hiyo wataipongeza Kweli kweli. Nani? Al-awwaluna wal-akhiruna, wa mwanzo na wa mwisho. Ndio maana akasema asa rabbuka an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Mahmuda nani? Mahmuda manake watu wa mwanzo na watu wa mwisho watakuwa ni wenye kukupongeza katika daraja hiyo. Waqul, na daima sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, rabbi, e Mola wangu, adkhilni mudkhala sidiqin. Na hii ni dua Muislamu, popote unapoingia na unapotoka, basi miongoni mwa dua ya kusoma dua hii. Unatoka zako Maka hivi sasa unakwenda Madina kwa ruhusa ya Allah, na utatoka zako Madina utakuja Maka tena kwa ruhusa ya Allah. Sasa popote Muislamu tunafundishwa, ikiwa una safari kibiashara, kikazi, kivyovyote vile, basi eneo ambalo wewe si muhusika au si mkazi wa moja kwa moja unaingia, basi maulama wametuwekea dua hii kwa mnasaba wa mazingira haya. Omba dua hii. Unatoka, omba dua hii. Uko nyumbani, unatoka unaingia sokoni, omba dua hiyo. Ziko nyingine na hii ikiwemo. Unarudi unapokwenda, omba dua hii. Kwa hiyo miongoni mwa wasila na njia ya kufanya wewe Allah kulinde na kuhifadhi na maadui, kila pahala maadui wapo, inategemea tuna nguvu ya pahala. Kwa hivyo kuwepo kwako ndani ya Maka, omba dua hii. Ukiondoka na Madina na sehemu nyingine zote zile ambazo utakwenda, basi dua iombe. Ni miongoni mwa njia za kuhifadhi Allah na ushawishi wa maadui ili uache dini sahihi. Qul, sema, rabbi, e Mola wangu mlezi, adkhilni mudkhala sidiqin, ya Rabbi, naomba mimi niingize, lakini katika mwingizo uliokuwa mwema. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, katika makazi mema yaliyo sahihi ya kweli. Mema ndo makazi ya kweli. Kwa hiyo adkhilni mudkhala sidiqin, niingize mimi mwingizo mwema. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, na ntoe, lakini namna kutoa kutoka kwa kwema, nisitoke lakini kutoka kubaya. Umetoka pengine labda umeiba, umeua, kwa hiyo unatolewa kwa sababu ya kuua. Akhrijni mukhraja sidiqin, adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka, na ya Rabbi naomba jalia kwangu mimi tena kutoka kwako, si kwa mwingine yote. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Anamwomba Allah amjalie sultanan, hoja zenye nguvu za kumfanya aweze kushinda, zenye kuleta nusra dhidi ya wale mabeberu makufar. Nipe hoja madhubuti. Ona sasa, kwa sababu ile anapokushawishi anakujengea hoja ambazo zitakushinda kuzipangua. Sasa anamuomba ya Rabbi, waj'alli min ladunka sultanan nasira. Sultan hapo kwa maana ya hoja, inakuja kwa maana ya mamlaka, nguvu, lakini hapo kwa maana ya hoja, kwa sababu huku una ushawishi, watu wanajenga hoja zao, wanakutengenezea mazingira, shubuhati, wanakutoa. Kama ambavyo hivi muda si tumesikia hapa, miongoni mwa mbinu za watu, unashawishiwa vitu vidogo tu maskini ya Mungu, unashawishika na kufuru maskini ya Mungu. Waj'al li min ladunka sultanan nasira. Anasema qul ayuha rasul, sema ewe mjumbe wa Allah, rabbi ij'al madakhili wa makhariji kulliha fi ta'atika wa ala mardatika. Ya Rabbi, jalia Madakhili, kuingia kwangu, wa makhariji, na kutoka kwangu, kulli ya kote, nikiingia nikitoka, naingia ndani natoka ndani, natoka katika mji naingia mji mwingine. Yani madakhili wa makhariji kullia, kuingia kwangu na kutoka kwangu kote, jalia fi taatika, kuwe katika kukutii wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala mardhatika, na kuwe katika kutafuta radhi zako wewe Allah tabaraka wa taala. Omba dua kama hii. Unaenda pahala kwenye kikao maalum, ukijui dua hii ukaiomba, naomba Allah kujalie unakwenda huko, basi wewe kuwe ni kwema, kwa maana wewe katika taa ya Mola, lakini wakati huo ukifanya lile lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waj'al li min indaka hujja dhahira, na jalia, nijalie mimi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nijalie nini? Hujjatan, hoja dhahira, yenye nguvu, yenye nguvu, tansuruni, itakayonusuru mimi, biha ala aduwi, hoja hiyo yenye nguvu itakayonusuru mimi kwa hoja hiyo, ala aduwi, dhidi ya adui yangu. Jalia hivyo ya Rabbi, nakuomba, waj'alni min indika hujjatan dhahira tansurni biha, wewe Allah uninusuru mimi, sorry, tansurni biha, Allah wewe uninusuru mimi, biha, kwa hoja hiyo, ala adui, dhidi ya adui yangu. Naomba hilo ya Rabbi. Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Hiyo dua, aya ya Qur'ani ni dua hiyo, Uislamu hifadhi na uitumie miongoni mwa njia za kukupa Allah nguvu ili usishawishike na wale wasiokutakia mema, makufari, maadui, ukaacha njia yako ya haki. Basi dua hii isome popote unapoingia, popote kapambana. Ukiwa hivi Muislamu utakuwa jasiri, hutoogopa. Falillahi alhujjatul baligha, ni za Allah tu hoja zenye kufikishwa. Kwa hiyo haitokezea mtu akakutisha kuogopa. Kama leo Muislamu mashallah, lakini akitokezea mtu kidogo tu, acha ye kafiri hasa huyo, basi atokeze pengine Kadiani au Shia, mkae pamoja kidogo, ana hoja zake, anataka kutetea itikadi yake alikuwa nayo, basi wewe utamkimbia mbio, sababu si madhubuti, huna taaluma. Basi miongoni mwa vitu ambavyo ukiwa navyo mara kwa mara ukiviomba, basi Allah atakunusuru. Basi ni vitu hivi kusema rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil, nasema haki imeshakuja, wa zahaqa albatil, na batil imeshatoweka. Innal batila kana zahuqa, hakika batil siku zote inapodhihiri haki basi ni yenye kutoweka. Ukiona katika jamii batili ndio inayoshamiri, ndio yenye nguvu, basi haki bado haijasimamishwa. Haki ikisimamishwa kweli kweli katika maisha ya viumbe wanadamu, batili yenyewe basi inaondoka automatically. Ukiona bado batili imeshamiri ipo, ujue watu wa haki hawapo, na kama wapo ni kidogo, na kama kidogo bado hawajawajibika ipasavyo. Lakini kama watawajibika ipasavyo kweli kweli, basi batili itaondoka na haki itasimama. Aya hii ikisomwa kipindi cha Fathu Makkah, Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari anasema mtu alipoingia Maka, Fathu Makkah, basi yeye mwenyewe alikuwa na kuna masanamu mengi yako katika Al-Kaaba, yamewekwa mengi sana, ilitengenezwa kwa njia miti, tende, yote imewekwa pale. Sasa Mtume sema aliyavunja kwa mkono wake takribani yote, kavunja vunja vunja vunja, akaporomoka akaanguka chini, likabakia moja juu. Hilo lilikuwa limetengenezwa kwa shaba bwana, madhubuti kweli kweli. Hilo akatumwa Saidina Ali, yeye akapanda kule akalimaliza likatoka. Wakati huo anavunja masanamu haya akisema neno haya, qul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa, sema ya Muhammad, hakika haki imeshakuja, batili imeshatoweka, Hakika batili inapokuwepo haki, basi batili ni yenye kutoweka. Qul ayuha rasul, sema wewe mjumbe wa Allah, lihaulai almushrikina, kwa washirikina, jaa alislam, Islam imeshadhihiri, watahaqqaqa ma wa'ada Allah wa ma wa'ada Allah bihi min nasri, na yamethibiti yale ambayo Allah ametoa ahadi katika kunusuru Uislamu huo, ishathibiti bwana. Watahaqqaqa ma wa'ada Allah bihi min nasri, na imethibiti yale ambayo Allah ameahidi katika kunusuru Uislamu mwenyewe. Wa dhahaba shirku wal kufuru, shirki na ukafiri ishaondoka. Innal batila dhahibun mutalash, hakika batili ni yenye kuondoka na kutawanyika tawanyika, ipo tena na kupotea. La yathbutu amama alhaqi, kabisa kabisa batil haiwezi kuthubutu, haiwezi kuwepo ikatulia mbele ya haki. Ikisha kuwepo haki tu, basi batili inaondoka wenyewe. Waislamu leo tumeshindwa kuinua Uislamu katika maisha yetu binafsi, kwenye majumba yetu tumeshindwa. Wenzetu wanafanya kazi kubwa kweli kweli. Vijana wetu kila kukicha wanaondoka kwenye mstari, akili zao, mipango yao yote ni kitwaghuti, mavazi yao, misemo yao, mikato yao yote ni kitwaghuti. Tumeshindwa kuandaa vijana mapema. Unatarajia nini? Bado tutaondoka kweli hiyo? Haiondoki. Lakini ukiweza kusomesha Uislamu ndani nyumbani mwako mwenyewe, wewe na familia yako, haki imesimama, bado ina nafasi, bado ina nafasi. Sasa kila nyumba na nyumba tukafanya hivyo, hakika inal batila kana zahuqa, batili itakuwa ni yenye kuondoka. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe thabati katika dini hii na atupe nguvu na ujasiri wa kufanya yale waliyofanya wenzetu mpaka akafanikiwa insha Allah taala. Tufike hapa leo insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, in ahsantu fa min Allah tabaraka wa taala wa in asatu fa min nafsi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.